Okay. Wewe ukishaalikwa kwa sherehe uende utumbuize watu, alafu ufike huko upewe mic uongee kitu ya kuchekesha na watu hawacheki. Wacha kujiconsole useme, "Oh, kwani mbona watu hawacheki?" Hiyo haikuhusu wewe, kazi yako bora umeongea kitu ya kuchekesha watu na wewe mwenyewe umecheka, inakufurahisha wewe. Usitaki kuangalia mtu atacheka ama hapana. Si unaona? Wewe bora sio Mjaluo, ambia tu watu mimi si Mjaluo, hiyo wataelewa. Alafu ukishafika kwa matanga upate watu hawalia, alafu uanze kulia, hmm? Ambia watu I'm a strong Luhya, I come from Luhya land. Sisi tukifika kwa matanga tupate mtu amekufa, lazima tupige nduru. Do you see that? Hapo mtu atakuelewa, atasema, "Oh, this a Luhya man, so inabidi tumwelewe." Ukiwa kwa biashara unauza vitu kila siku haziendi, wacha kujilinganisha na Mkikuyu. Is only a Kikuyu can do that. Wewe uwezani, hatujui Wakikuyu wanafanyangaje, biashara yao inakuwa juu sana. You know wako corrupted, lakini biashara yao iko always very high, so hatuwezi jilinganisha na wao. Na ukifika hospitali upate watu ni wagonjwa sana na wewe si mgonjwa, ambia watu mimi ni Mkamba. I know all things to go around in order not to become sick. Ambia watu mbona, kwa sababu wewe si mgonjwa, kwa sababu wewe ni Mkamba. Akili mtu wangu, akili. Use common sense.